Alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukusanya hapa, na siku ya leo tuna wageni walimu wenzetu kutoka Tanga pamoja na walezi wetu na mashekhe wetu na maimamu wetu. Tumefikwa na shekhe wetu, baraka yetu, mzee wetu maarufu Sheikh Kimati. Alhamdulillah, tuko naye, ni mlezi wa nyoyo, ni mwalimu wa walimu toka tunakuwa si tunamwona yupo kwenye dini mpaka sasa. Namwomba Allah ampe thabati na amfungulie kheri za dunia na akhera. Lakini pia kwa siku ya jana aliongozana na Ustadh Rauf ambaye amekaa kule, naye alikuja kutufanyia ziara ya Ramadhani, na alhamdulillah ni miongoni mwa almujahid alkabir katika masala ya dini pamoja na da'wa, na ana uhami Uislamu huko aliko, naye Allah mpe badali. Lakini pia tunaye Sheikh Majid Abdul Majid, tuko naye ambaye ni mwalimu mwenzetu msubirifu na mshindi na mlezi. Wakati watu wanahangaika kujenga majumba, yeye anahangaika kujenga nyoyo za waja wamtambue Allah. Bila shaka ni kazi kubwa sana, naye Allah ampe thabat na muhifadhi fi dunya wal akhirah. Lakini pia tunaye na Ustadh Abdi ambaye yupo kuliani kwangu, na hayo yote niliyoyasema naye yuko humo humo, mpenda kheri, mpenda dini, wametutembelea alhamdulillahi rabbil alamin.
Mm.
Kwa hiyo tuwaambie karibuni sana, mjihisi mpo nyumbani na isiishie Ramadhani hii.
Mm.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendeleze uradi wetu huu, kwa sababu mmoja wetu akiondoka, kila tukikutana tutakuwa tunakumbukiana, alikuwepo na fulani akija, basi ile kumkumbuka tu, kwa sababu tumefanya meeting, mkutano wa kheri kwake, nafikiri ni sehemu ya ujira, kwa sababu ni sehemu zinamshuhudia, na hili si dogo.
Allah. Naam. Naam.
Mina sharafi saa, katika alama za kiyama ni watu kutembeleana kwa ajili wanajuana, lakini watu wakitembeleana kwa sababu ya dini, haya ndio maisha yaliyokusudiwa. Na masahaba walikuwa na tabia hizi, ilikuwa mmoja akimwona mwenzie njiani, ile furaha anasahau mpaka ndugu zake wa nyumbani kwamba amekutana na ndugu yake. Kwa hiyo yatazawaruna fiya, wanaotembeleana kwa ajili yangu ndio hii sasa. Na tukikutana kwa kweli tunaijadili akhera tu. Fi asrina hadha, katika zama hizi, hii ni bahati ya mtende. Wakati wenzetu wanakutana kwa vikao vya madini na biashara na ufisadi, sisi tukikutana dini dini kwa zama za kileo na vijana wa kileo, kwa kweli lazima tuwe na hisia ya kumshukuru Allah kwamba alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na hii ni ruti nzuri sana, ni ruti nzuri sana. Lakini pia tuwapongeze watu wa Busati, kina Sheikh Hassan Juma na wajomba zetu na Sheikh Chuma cha Mkuranga kuendelea kuwepo katika Busati pamoja na waandishi wetu wa habari na ndugu zetu viziwi na ndugu yetu Ahmad leo kaingia, lakini pia na mukimina, watu ambao wa mji huu kina Mzee Isa na wenzie na timu yake. Hawa pia ni sababu ya Busatu hili kuendelea, so wamekaa kwa ajili ya kutupokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mikononi mwao riziki.
Amin.
So siku zote mgeni akija amekuja na fungu na huondoka na fungu la madhambi. Kwa hiyo Mungu awatahirishe dhidi ya makosa yao kibinadamu, lakini akunjue riziki zao. Lakini pia nami nisijisahau mwendeshaji wa vipindi hivi vya nasaha, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viendelee mpaka pumzi yangu ya mwisho. Saa nyingine nasemaga naomba one day yes, angalau nifie kwenye mimbar natoa khutba Na hotuba hiyo inazungumza umauti, mara pale pale chali.
Amin. Subhanallah.
Ijumaa ikasita kidogo, mwingine akaamka kuiendeleza.
Allah.
Watu wakishamaliza Ijumaa basi wasalie jeneza langu. Namuomba sana Allah kifo changu kiwe sababu ya hidaya. Kufa lazima tukutaje na haina haja ya kuogopa. Worry about ni bure kuogopa, na kufa sio tatizo. Hata afe mtoto mchanga, wala hakuna cha kutangulia na wala hakuna cha kusema kaondoka mapema. Cha thamani ni nini hapa? Isipokuwa tatizo ni ile tu umekufa kufa vipi. Kwa sisi twenye yakini, mtu akiondoka vizuri, sisi wala hatuna huzuni, tuna furaha. Kama mtu amekufa ametamka shahada zake, amefia katika kheri, hatuna huzuni, hatuna huzuni, sisi tunasema alhamdulillah. Lakini mtu kafa mdomo wazi, kafa hana sala, kafia gesti huko, haya lazima sisi tuwe na simanzi kubwa. Sababu tumefichwa fichwa macho yetu tusione, lakini tungeona kule anakoenda tungeishi kwa huzuni. Unaonaje ukasikia mzazi wako anateseka aliko na unajua? Ndio maana hata ule wakati wa kufa Allah humfunga mdomo asiseme, asiseme. Kwa hiyo sisi tuna nyumba mbili, kuna nyumba ya dunia na akhera, hamna nyumba nyingine. Na huko nyumba ya akhera, huma mahallani la lilmar'i ghairuhuma fandhur li nafsika ayadara takhtar. Kuna nyumba mbili, pepo, moto, hamna nyingine. Chagua tu unataka wapi, na chaguzi ziko hapa, chaguzi ziko hapa. Ya reti ungechimbiwa kaburi pale mbele, basi ungeona kila siku unaliendea. Kwa kadri tunavyopambaukiwa ndo tunazidi harakati za kwenda kaburi. Bora leo ingechelewa kidogo, lakini leo ishafika saa hizi tushapunguza.
Allah.
Mimi sasa hivi na miaka nafikiri sasa 40, 39. Sasa hapa nilipofikia hapa, kama nimepewa miaka 50, 60, afadhili yangu ni vile nilivyokuwa na miaka angalau 10. Lakini hapa kwa Zaharatu Shababi ndo nazidi kumaliza.
Allah.
Furahia tu mwaka mpya, miaka mpya, lakini ndo tunaita kaburi. Na kwa kweli miongoni mwa vitu sometime vinanyima raha, sifikiri lile tendo la kufa watu wanavyokufa, nafikiria ile siku nitakavyokufa. Sasa vifo tumevizoea, vinathubuti kila kukicha, lakini ikiwa wewe ile siku ya kwanza, habari zake kubwa sana shehe. Hiyo siku hiyo kila mmoja aifikirie kwa kina, na ukiifikiria wallahi Ramadhani huwezi kuifanyia upuuzi. Wacha niongee hilo hilo neno, maana yake ukifikiria kule tunakoenda Ramadhani mpaka leo tumefanya upuuzi mwingi, tumecheza shehe, tumecheza mpaka sasa hivi huna hata dalili ya kuhitimisha Qur'ani.
Allah.
Na kubwa zaidi, wallahi si kwamba tunatishana, inawezekana katika ili kundi letu kuna mmoja ataondoka kabla ya Ramadhani ijayo. Sasa umeondokaje hapo? Ungekuwa unajua utakapoenda kuwekwa kwa heshima lako, Ramadhani hii usinge enjoy, usingelala, usingekosa tarawih, usingekosa chochote yani. Ungekuwa mwema hatari, ungekosa wewe ufuturu, watu wafuturu wengine. Lakini Ramadhani hii ikija, vile dunia ilivyotubeba, unaweza kurelax tu kwamba leo chungu cha ngapi bwana, hebu ziishe, maana shehe si mchezo. Ziishe. Unasumbuliwa na somo? Hapana, saa nyingine na misi kumtumia wife usiku nimechelewa, bora iishe. Yani mtu wa matamanio matamanio tu basi. Hii nafsi ifikie stage kwamba basi bwana, ndio ile inna lillahi ibadun futana. Mungu ana waja wake bwana, wana akili sawa sawa. Wameiacha dunia walivyoiona ina mashaka mengi. Na hii dunia bwana, asikufiche mtu, wallahi haijai kumwacha mtu. Kadri unavyozidi kuzeeka na hujapata kitu, yani dunia ndio inakupiga tashkili, utakufa maskini wewe.
Allah.
Yaani hivi sasa unamkuta mzee wa miaka 70 ana mahesabu ya kwenda mikoa baada ya mikoa akatafute biashara. Yaani dunia bila kiasi, mtu umwambie chochote lakini dunia isiharibike. Ndio maana wanachuoni anasema ulevi wa mapenzi ya dunia ashaddu min khamriha, unazidi pombe. Kwa sababu anayekunywa pombe one day yes anaweza akatubu, lakini wewe uliojaa dunia waweza usitubu na ukajiona uko ndani ya dini, na siku ya shahada unatamka dunia, dunia imekuelemea. Sasa nikwambieni kitu kimoja, maneno magumu. Ile dunia ambayo watu wa fikra wasema tumeikosa, hebu tuikatie tamaa. Huku wazungu wasambia work hard don't give up, fanya kazi kwa bidii usikate tamaa. Lakini watu wa fikra wanasema ile dunia tulioikosa tuikatie tamaa. Na dunia ina mambo yake. Kwanza ukiikimbiza uipati. Kuna vijana wawili walitumwa na mashehe, ambia kila mmoja akalete kivuli, kila mtu akalete kivuli chake hapa. Hao walivikimbiza hawajakamata. Ambia tumwambie shekhe haiwezekani. Lakini walipoenda kwa shekhe wanaona vile vivuli vinawafuata. Na system ndio hivyo. Mankana, yule ambaye imekuwa mbio zake, fikra zake dunia tu, basi hatopata ila alichokadiriwa na huwekewa kati ya uso wake pazia la ufukara. Kila siku hujiona hana hata apewe nini. Lakini yule ambaye fikra zake ni akhera, anamka na akhera, anaishi kiakhera, yatihi dunya wahiya raghima, dunia kwake itakuwa muraghama, itakuwa dhalili. Sheikh atakuwa na pesa wala hana haja atakuzitumia, atakuwa na vipando wala hana haja navyo. Yeye haja yake ni akhera. Na kadri Mungu anavyozidi kuzidisha dunia yake ndo anavyozidi toa kwa Allah. Yaani yeye akipata pesa anaihalikisha usiku na mchana katika mambo ya khairati. Lakini mtumwa wa dunia kadri anavyozidi kupata dunia ndo anaacha dini. Yaani kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu kawaonea huruma. Unajua kuna mtu wewe utaona kapewa, kumbe ndo kanyimwa shekhe. Na kuna mtu unamuona kanyimwa, huyo ndo amepewa. Kuna watu hata aombe dua vipi Mungu akupi ngo, akupi. Hangaika utapata tonge tu. Shekhe wewe ndo umepewa. Kwa sababu Mungu anaona kuna mtu mkimpa ndo mzinzi wa kesho, mkimpa ndo ufisadi wa kesho, ndo atavunja ndoa za watu, si ana pesa, sikupi Sheikh Hasani, baki hivyo hivyo, huyo ndo Allah. Lakini wewe utakuwa unanongwa. Sasa Mungu anaona nitakuchoma bure wewe. Wewe kula tu wali na maharage tosha. Lakini kwa sababu una macho ya nyanya na una yakini, unakuwa mnyonge. Masahaba hajai kuwa unyonge kwa ajili ya dunia bana. Umeona katika Saqifatu Bani Saida wametakdimishana uongozi. Mmoja alisimama akasema qarradhiya Rasulullah Aba Bakr fi amri dinina wa man la narda fi amri duniana. Mnagombania kitu gani? Mtume kamridhia Abu Bakari katika mambo yote ya kidini, kwa nini tusimridhie katika jambo la kidunia? Na dini kwetu sisi muhimu kuliko dunia. Hiyo ndo habari. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu akipewa tu mzigo swala hazipo. Naye rafiki yangu tulikuwa madarweshi huko markazi, Allahu akbar, ndio tuko Musa pale tuna apply vikazi, mambo ya Mungu bwana, subhanallah. Tulivyoenda kuomba kazi, shekhe mimi nikakosa. Anambia shekhe, zidisha dua utapata. Nimekosa. Nimekosa mpaka leo nimeendelea kuwa darweshi. Mwenzangu akapata. Kapata na pikipiki anazunguka. Kilemba akimtoki. Kilianza kutoka hapa kikaa begani. Begani sandukuni. Baadaye kaanza kupunguza ndevu. Baadaye suna kabatini. Mwisho wa siku kawa bodaboda yule boda, ya manake ni mtu wa harakati, anabeba vijina mke ambayo inabadilisha gesti na mabaa wateja wake. The end akawa analewa pombe.
Mpaka sasa hivi mlevi. Sababu ya kupewa tu. Sababu ya kupewa tu. Kwa hiyo utawaona kuna baadhi ya watu wamepewa lakini kumbe ndo wamepokonywa. Na mwingine utamuona akupewa kumbe ndo wamepewa huyo. Kwa hiyo ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi zamani nilimuomba Mwenyezi Mungu, kama utanipa chochote cha kidunia basi iwe sababu ya dini. Lakini kama haujanipa kwa ajili ya dini, acha nife na umaskini, si tatizo. Alfuqara wataingia peponi mapema kabla ya matajiri. Na Mwenyezi Mungu akikupa dunia kwa njia ya dhikri, unakuta kila ikizidi kheri zako nawe zinazidi kutrendi. Ukati tamaa. Cha kumwomba Mungu tu ni mwisho mwema.
Amin.
Sasa unakuwa una pesa, una magari, alafu una hofu kwa sababu unajua mabaya yako yalivyoongozana. Huna sala, huna chochote, huna Uislamu, dini umetupa, uzungu umejaa ndani, ushamba tu. Kuna kigeni kipi? Wajanja ndo walo waliopita masahaba, wameiona dunia na wameiacha hapa hapa. Mmoja sema walaita katahalu wal hayatu mariratun. Mmoja mwanamke anastashairi maneno matukufu asema, ya Rab, hata maisha yawe machungu kiasi gani, watu wote wanitenge, nikiwa ninajua tu wewe unanipenda mimi sijali, kwa sababu wafauka turabi turabi, ila kilichokuwepo juu ya mchanga chenyewe siku moja kitakuwa mchanga, kamera zitakuwa mchanga, sisi wote tutakuwa mchanga, majumba yote mchanga, kitakachokufaa ni amali yako. Kwa hiyo wenzangu na mie, wale ambao pangu pakavu tia mchuzi, mambo bado hayajakaa sawa, msikate tamaa. Mwenyezi Mungu hajakusahaueni. Mwenyezi Mungu hajakusahaueni. Na msisahau rehema za Mungu. Haya maisha ni machache na hujui siku zako, na siku idhiki uliokuwa nayo, una madeni, life yenyewe haieleweki, umesoma, hupati kazi, unaomba, siku ukifa wewe, lakini ni muumini wa sawa sawa, shekhe, utaingizwa dakika moja tu peponi, afu utatolewa. Utaambiwa wewe ushai kupata shida duniani, shekhe, utasahau. Utasema ya Rabbi, sijai kupata dhiki mimi tokea kuzaliwa, raha mpaka kukua raha. Yani dakika moja tu ya kuingizwa peponi umesahau shida zote. Na hii ni kawaida ya mwanadamu. Hata hapa duniani umehenyeka, una kitu, siku mbili tatu tu ukaingiza 300,000 hu, yani ushasahau kama jana tulikuwa tuna wasiwasi. Lakini pia hivyo hivyo shekhe, pata kigari chako, pata mke wako, pata kibanda chako, pata ka akaunti kako, enjoy life, unaenda picnic, raha nini, lakini umemwasi Allah. Siku ukiingia huko atakuingiza kwenye janga one time tu, motoni chap, alafu atakutoa vipi? Ushai kupata raha wewe? Ah, ya Rabbi, maisha yote mateso tokea mimi naumbwa mpaka hapa mateso. Sasa usije ukaingia kwenye 18 za Rabbul Izza, ni hatari. Narudia tena kusema tupambane, tutafute riziki kwa lengo la kumwabudu Mungu, lakini ufukara usitutoe kwenye control kabisa.
Amin.
Usiibe shilingi ya mtu, kuwa na subira shekhe. Imam Shafi anasema nilipotambua riziki yangu hali mwingine yoyote, moyo wangu ukapata kutulia. Riziki inamtafuta mtu kama umauti, ni haraka tu. Usiibe hata shilingi 100, usiibe shekhe, kuwa na subira, kuwa na subira. Subira yavuta heri, subira yavuta heri, subira yavuta heri. Mimi nina kisa kimoja, kisa hicho kimoja kila nikikikumbuka nazidi imani yangu inakuwa nasema kweli Allah yupo. Shekhe bana, mimi nilikuwa na hope na wanawake weupe nawapenda. Ni ugonjwa hasa wa maustadhi, sababu tunasoma dini, kwa hiyo tukiona Waarabu tunavurugwa au vipi?
Sahihi.
Mimi nilikuwa napenda Mwarabu mpaka kizee. Yaani huo ndio ukweli. Wallahi. Wallahi. Sasa katika pita pita Akatokea dada mweupe, na wala simtuhumu, lakini shetani akamchezea. Shetani akamchezea vizuri, akaja kwenye timing za Sheikh Othman. Yani kifupi ni yale mambo ya Saina Yusufu.
Allah.
Mwanamke dhata mansibin, alafu wa jamal, ni mzuri, mambo yake super, viela vidogo vidogo havimsumbui. Sasa mwanamke yule ndo ndoto yangu. Katika mazingira yale alinitatiza, nilipata fursa ambayo fursa hiyo ilikuwa haina sababu ya kuchelewa na ingejirudia rudia, lakini wallahi nilikumbuka kitu na hichi kitu hapo najipaga biga hapo, japo si ujanja wangu, ni Allah. Yani nilisemaga haina haja ya kuwa haraka. Mimi hili jambo bila kuangalia maslahi ya kidunia, naangalia akhera. Ake wengine tunaogopa kuzini kwa sababu ya ukimwi, sio kwa ajili ya Allah. Nikasema yani huu mtihani ndio mtihani wangu, na mi watu hawa nawataka, na huyu kumuoa siwezi.
Allah.
Sasa mi sifanyi, na inshallah Allah atanipa kama huyu au zaidi ya huyu. Wallahi nilisema hivyo. Wallahi bwana, mwanaume akakaza, lakini nilimtizama Mungu. Ama kwa dunia pale itakiwa nishinde pale, haikutakiwa nichelewe. Shekhe nilijidhiki bwana, Mungu anatisha shekhe. Allahu akbar. Basi shekhe, nikaja kuoa mke kirahisi sana, alafu yule mke yani copyright na yule, so alintia matamanio copyright, ila yeye anamzidi yule. Basi mimi siku zote kuna baadhi ya watu wanauliza, hivi shekhe huyu mke kafanya nini mpaka kampata? Ni kawaida shekhe, mimi nasemaga tunajua watu weupe bwana, wenyewe kwa wenyewe wanatambiana. Sasa so kuwa na pesa au hilo nalijua, ndio wewe mbongo mweusi bwana. Basi nawaambia si dua wala sijafanya dua, ni kile kitendo kile, kukiacha kitu kwa ajili ya Allah, lazima Allah akupe badala. Yani kila siku nikivuta nasema yule nilimpata kwa sababu ya hili. Basi hivyo hivyo kwenye mali za watu shekhe, unatatizika hapa kama mbona naiba. Shekhe, fanyia subira uone. Yaani ukifanya subira lazima mzigo utatema. Fanya khiana uone. Alkhiana tutajribu alfaqra, khiana inaleta ufukara kupitiliza. Kwa hiyo nasaha yangu tuielewe dunia inshallah. Nasaha yangu tuielewe dunia kwamba dunia ni mapito, nasi tunapita na nyumbani kwetu ni akhera. Chuma cha Mkuranga atakufa, Usman Michael atakufa, ila sijui bwana, sijui anaanza nani. Nafsi zinavyojipenda, kila mmoja anamtupia mwenzie mpira. Naona wewe, naona utaanza hiyo kitu hakuna hiyo sha.
Tanzania.
Umeona? Hiyo kitu hakuna hiyo. Na hiyo kitu lazima itokee. Hiyo kitu lazima itokee. Haya mambo ya kusema kama unakufa tu kwa usingizini, hili jambo achana nalo. Na la mwisho bwana,
Allah.
shida ya kifo bwana hujui. Kifo kinavyokuja hujui. Wameshindwa kutambua manabii kabisa. Nabii Adamu anamtuma mtoto wake Saina Shith kwenda kuchukua dawa, hajui kama bado umri ushaisha. Anashangaa tu wazee wameingia. Nabii Ibrahim na safari zake anakuja kuchukuliwa roho, auliza, he, kwani na mimi nakufa? Ambia yeye mzee usife. Nabii Idrisa yani ana safari zaidi ya Marekani, anaenda kuenjoy mbingu ya nne, ambia hakuna cha kwenda peponi. Safari iliishia pale pale. Sasa hao manabii hawajui. Wewe Sheikh Kitunguu unapata wahai gani bwana? Sheikh ajua siku yake ya kufa. Ishara ishara tu. Lakini haya mambo ya ghafla. Tena ile siku yako ya kufa Sheikh unaihangaikia mwenyewe. Kuna bwana mmoja juzi nasimuliwa, alikuwa sehemu ya wateja wangu. Sasa alikuja hapa mke wake ananiambia, bwana, mume wangu kaenda na bajaji kagongwa na treni.
Kafa. Ai, jamani, imekuwaje mpaka ugongwe na treni tena? Ambia ilivyokuwa, yani alivyokuwa akiniharakisha, fanya haraka nachelewa, mimi nataka niwahi. Basi mimi naondoka bana, kama hiyo chai wenyewe bado. Asubiri, ngoja nitakunywa nikirudi, ngoja wahi. Yani anakimbia alimradi ule muda wa treni ukafike. Ndio hiyo kifo hakikimbiliki. Hakikimbiliki. Na hichi bwana kimeharibu watu wengi sana. Sheikh Rauf, umeona hivi vikoti vinavyotupendeza rafiki yangu? Unaona ndevu hizi zinavyochanwa, kofia. Basi unamkuta mtu kama mimi wiki tu nishaharibika, takataka tupu, shaoza.
Allah.
Ilibaki alafu Osman Michael ni siku hizi, siku ya tatu watu hata hilo jina alipo. Sasa ukijua kufa kunatisha, hata zile video hazitrendi tena. Nani kafa video zake zina trend? Nani? We kila siku ukipita kwenye mabango huko unasikia CD za Sheikh Nyundo zinapiga. Sasa hivi unazisikia? Kufa kitu chengine, unakufa mazima, tunakusahau. Labda uache sasa athari njema. Acha athari njema. Almaru hadithun, mtu ni historia. Hivi sasa ukiondoka umeacha historia nini nyuma? Au ndio kila mtaa watoto wa zinaa kila kona? Umeacha majungu. Acha sifa, bwana alikuwa imamu huyu, alikuwa mwalimu huyu, alikuwa na madarasa huyu, alikuwa mtenda kheri huyu. Usife tu ukapotea dhikri, acha. Jana nilikuwa nikiwaambia mashekhe wangu hawa, make tumepata bahati ya kukaa pamoja tukasoma kwenye halka kwa mwalimu mmoja ambaye ni shekhe wetu aitwa Shekhe Bakari Sifa, Allah mhifadhi na mchunge. Sasa jana tumekutana, kisha nikawaambia yule shekhe yule namna alivyootesha mbegu, tukawa tunamsifu tu alivyokuwa akifundisha watu. Nikawa naambia ufikiri ana akaunti kiasi gani inasoma. Hata haya ninayoyasema hapa anapata sana hapo alipo. Inawezekana mwenzetu yule katupita sana katika kheri, maana hata tufanye nini hatumzidi, tunamuongezea. Hapo hapo nikasema je, alomsomesha kina Sheikh Muhammad Suleiman, hatari sana. Wenzetu wamefaulu, au kina Sheikh Muhammad Ayubu wameacha mitaji inaingiza tu. Sasa na sisi lazima tuache athari. Alafu dunia tukipewa alhamdulillah, tukikosa alhamdulillah. Ila nakuambia tena, kwanza tuikatie tamaa, hatupotoshani, tuikatie tamaa ile dhikri yake isi. Kwanza kitu ukiwa huna haja nacho ndo kinajileta. Hata mwanamke ukimtongoza akikujua unamshobokea sana anakuzingua, lakini ukimuignore unaona anaanza kujileta. Wewe mtongoze mwanamke, nataka nikuoe bwana, siku mbili tatu haelewi, basi basi bwana, yaishi. Anaona umpigi, anaanza message kimya, hujaona message. Kama hutaki kuelewa, si unaona sasa hivi mwaka 40 unaikimbiza na hamna kitu bila bila. Hebu ikimbize akhera uone. Maswahaba ilikuwa hivyo hivyo, walivyoipatalaka dunia, walivyoikimbiza akhera, walitahiniwa na maisha mpaka akasema mata nasrullah, pamoja na mtu. Lakini ile akhera ilivyoanza kupumua baraka zake, zikaja barakati minas sama, zikaanza kuleta baraka, na ile dunia walopewa kwa ajili ya kusurvive maisha ya kiakhera. Ndio maana ilipokuja ile dunia yao haikuwashughulisha kukosa sala. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu, ukimkuta duniani unasema asali, na akiingia msikitini unasema hili darweshi ili sijui hata kama linaenda kazini. Muislamu atakiwa awe hivyo. Lakini vikao vya dini hapatikani kwa sababu kafungukiwa, yuko bize mzee, hapatikani shekhe, yuko bize. Unaona ujanja, nimetoka kampuni fulani, wameniita simu fulani, unaona mafanikio ya muda mchache, ya muda mchache. Ufukara tu ndo tunaukataa kwa sababu sio sehemu ya dini, na Mtume alishatudhamini kutuombea dua ya riziki. Baada ya kuyasema hayo, wale ambao walifunga funga wakapata shida ya madonda ya tumbo, Wapige picha hizi hapa, zinakuwa chupa tatu, screenshot hizi. Kifupi nishazishika hivi, mtaziona kwa ishu ya yale madonda yenu ya tumbo. Lakini pia mambo yale ya mashetani mashetani, dawa zake hizi hapa tatu. Hizi hapa tatu, zipige picha tu, zipige picha, ukisendi picha yako tutaona. La mwisho angalau mmoja niaba ya wageni atatoa kilma kidogo. Na mwisho ni tambihi ya kuzinduana inshallah taala, ili kumi la mwisho mutawaliati tutaanza kukesha, nafikiri kuanzia Jumapili tutakesha mpaka Ramadhani tuambie kwa heri, na tutafanya dua hizo kubwa za usiku. Kwa hiyo zile dua za usiku ambazo baadhi mlikuwa mkihudhuria, nafikiri kuanzia Jumapili zitakuanza kila leo inshallah, lengo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikifika chungu cha 25 26, watu wa Busatu na wengine tutaarifisha kwamba Idi itakuwa wapi insha Allah. Tutaarifisha kwamba Idi itakuwa wapi. Lakini hizi siku hizi tunasema siku za majeruhi, bado visomo vinaendelea dhidi ya mashetani na shari zake, na kabuli ipo insha Allah taala. Lakini la mwisho kabisa kabisa, tusameheaneni, tusameheaneni, iwe ni faida tulioipata ndani ya Ramadhani. Lakini baada ya hilo sasa, la mwisho kabisa kabisa, inakuja sikukuu. Na hii sikukuu watoto nyumbani huwa hawaelewi, wataka kuvaa. Hichi kipindi ni cha majaribio, japo ni kipindi cha sikukuu. Sasa yule ambaye ana uwezo awawezeshe wale ambao hawana uwezo. Fadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal alhamdulillah.
Salamun ala al-mursalin walhamdulillah rabbil alamin.
Unaona mmecheka kidogo.